Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, kila kitu kimekamilika kuelekea kwenye pambano siku ya tarehe 29, nazungumzia Jumamosi ya mwezi huu wa 7 mwaka 2022. Tunaenda kushuhudia mapambano ya kimataifa, lakini pia tunaenda kushuhudia mamwamba, yani mabondia wa Tanzania wakiendelea kuoneshana ubavu, hasa hasa kwenye swala la masumbwi. Leo hii zoezi la upimaji uzito limekamilika kwa mabondia wote ambao watapanda ulingoni siku ya kesho, na listi ya mabondia ambao watapanda ulingoni nimepata takriban majina 10, ambapo kutakuwa kuna mapambano matano ya moto kwelikweli siku ya kesho. Nikukumbushe tu kwamba Mo Green Sports wao ndio wameweza kuandaa pambano hili la kimataifa ambalo linamkutanisha Twaha Kasim Kiduku dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini ambaye anafahamika kwa jina la Asemale Welem. Lakini pia atashuhudia bondia Karim Mandonga Mtukazi atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya bondia kutoka taifa la Uganda, huyu anafahamika kwa jina la Moses Golola. Lakini pia atashuhudia pambano kali kati ya Edgar Laurent dhidi ya bondia Abdul Rashid. Lakini pia kuna pambano lingine ambalo tutamshuhudia Super Danger. Kama unakumbuka vizuri, Super Danger ni moja kati ya mabondia ambao wameingia kwenye game ya masumbwi kwa sasa, lakini zamani alikuwa anafahamika kama mwanamuziki sasa wa band. Alikuwa anashindana kipindi kile na bendi mbalimbali, Super Danger kwenye Twanga Pepeta. Huyu Super Danger atakuwa na kibarua kigumu cha kupanda ulingoni dhidi ya bondia James Ebelo, na tutakuja kushuhudia rematch, pambano kali, pambano kila mmoja anataka kuona nani atakuwa mbabe wa mwenzie kati ya Juma Misumali dhidi ya bondia Paul Kamata. Hii ndio fight nyingine ambayo kila mmoja anatamani kuona kati ya hawa watu wawili, ubishi unaishaje, nani anakuwa mbabe zaidi ya mwenzie. Pambano linapigwa katika ukumbi wa Malaika Hotel pale jiji la Mwanza, na mabondia wote wamepima uzito, wako vizuri, mapambano yote yapo, japo wakati zoezi la upimaji uzito linaendelea kulikuwa kuna changamoto kidogo kwenye kilo za Karim Mandonga Mtukazi ambaye yeye alikuwa na uzito mkubwa kuliko mpinzani wake Moses Golola. Karim Mandonga aliweza kumzidi takriban kilo 10 Golola, lakini kila kitu kimekaa sawa na wamesema pambano hilo lipo. Kwa hiyo burudani iko pale pale, utashuhudia wakali hawa wakikutana. Historia kidogo ya Karim Mandonga Mtukazi anaenda kukutana na Golola. Tuliweza kushuhudia siku ya jana wakati wanatambulishwa mbele ya waandishi wa habari, tambo zilikuwa nyingi sana, lakini pia leo tumeweza kushuhudia wakati zoezi la upimaji likifanyika, kila mmoja alikuwa ana kimuhemuhe cha kuweza kumuonyesha mwenzie makeke na uwezo wa kuweza kupigana. Kwa hiyo tunachosubiri sisi kuona hawa wakali wakienda kukutana siku ya kesho ulingoni, nini kitatokea kati yao. Japo kuna baadhi ya watu wamejaribu kumtahadharisha Karim Mandonga Mtukazi kuelekea kwenye hili pambano, anasema kwamba awe makini sana na Moses Golola kwa sababu njia aliyopitia mpaka kuingia kwenye ngumi za kulipwa zinatisha, kwa sababu Golola alianzia kwenye amateur na kwenye amateur kuwa na rekodi nzuri tu, ameweza kupata matokeo makubwa na matokeo mazuri ambayo yamempeleka sasa aweze kuswitch kuja kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa. Kwa hiyo Karim Mandonga Mtukazi yeye ni bondia ambaye ameanzia kwenye hizi ngumi za kulipwa, amecheza mapambano kadhaa, lakini kuibuka na kuweza kufanya vizuri ni siku za hivi karibuni, na anaingia kwenye mchezo huu akiwa na rekodi ya kuweza kupoteza pambano lake la marudiano ambalo alipanda ulingoni tarehe 22 pale Nairobi nchini Kenya dhidi ya bondia Daniel Wanyonyi. Kwa hiyo Wanyonyi ameweza kurudisha kisasi kile ambacho alikuwa ametengenezewa siku za nyuma. Kwenye zoezi la upimaji uzito baada ya kukamilika, pia tuliweza kushuhudia tambo za mabondia wengine kama vile tulimshuhudia Juma Misumali akiweza kutambishana dhidi ya Paul Kamata, na kila mmoja akiweza kuahidi kwamba atamstaafisha ngumi mwenzie siku ya kesho. Kwa hiyo tusubiri kuona hizi tambo nini kitatokea kati yao. Super Danger dhidi ya James Ebelo naye ni moja kati ya pambano kubwa, pambano ambalo wengi tunataka kumuona Super Danger baada ya kutoka kwenye mambo ya muziki kwenye masumbu yameingia. Je, nini ambacho kitaenda kuonyeshwa siku ya kesho? Na hawa watu wana historia ya kuweza kucheza sparring mtaani kwa sababu wanatoka eneo moja. Kwa sasa kila mtu anatamani kuona kwamba nini kitatokea kati ya wakali hawa wawili. Edgar Laurent na Abdul Rashid nao ni moja kati ya fight nzuri ambazo tunataka Kuona vipaji vipya vikiingia kwenye tasnia ya masumbwi, nini ambacho kinajitokeza. Na hapa sasa tuna hamu ya kuona uwezo wa kila mmoja wao, jinsi ambavyo wamejifunza technique, na tuone namna ambavyo walimu wao wameweza kuandaa kuelekea kwenye hili pambano. Na kwenye hili pambano ni kuhakikishia kwamba kati ya Edgar Laurent au Abdul Rashid, mmojawapo akiweza kushinda kwenye huu mchezo anakuwa anasogea katika kutengeneza rekodi. Kwa hiyo hili ni pambano muhimu sana kwao kuona namna ambavyo kila mmoja anaandaa rekodi yake kwa uzuri kuelekea kwenye future ya mchezo huu wa masumbwi ambao wanaenda kukutana. Sawa, pambano lingine ndio hilo main card kati ya Twaha Kiduku dhidi ya bondia Asemahele Werem, bondia huyu kutoka Afrika ya Kusini. Rekodi zao of course ziko vizuri, kila mmoja na rekodi ya kuweza kumtisha mwenzie. Tukiangalia kwenye ratio ya michezo tunaona wazi kwamba Twaha Kiduku ni moja kati ya bondia ambao wana michezo mingi kuliko huyu bondia ambaye anakuja kucheza na Twaha Kiduku. Hata ukiangalia kwenye jumla ya mapambano ni wazi kwamba Twaha Kiduku amepata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 31, wakati huo Werem yeye akiwa na rekodi ya kucheza mapambano 6. Twaha Kiduku ameweza kushinda mapambano 22, wakati huo Werem ameweza kushinda mapambano 6. Twaha Kiduku amepoteza mapambano 8, Werem ni 0. Draw Twaha Kiduku anayo 1, Werem ni 0, na tumeweza kushuhudia namna ambavyo Twaha Kiduku ameweza kupata matokeo ya ushindi wa KO kwenye takriban mapambano 8 pekee, wakati huo Werem akiwa na KO kwenye mapambano yake matatu. Kwa hiyo kwenye matatu KO matatu na mapambano mengine hajapata KO. Tukiangalia wote wanapigana katika stance ya orthodox, kwa hiyo kila mmoja anaweza akawa na rekodi nzuri ya kuweza kucheza na mwenzie. Tukiangalia mapambano namna ambavyo kila mmoja aliingia kwenye career boxing, Twaha Kiduku ni mwaka 2013, wakati huo mpinzani wake Werem akiwa ameanza masumbwi na rekodi zake zinaonyesha ngumi za kulipwa alianza mwaka 2021. Kwa Tanzania, Twaha Kiduku kupitia Super Middle anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 28 katika ardhi ya Tanzania, wakati huo huyu kijana kutoka pale Afrika ya Kusini Werem akiwa ni bondia nafasi ya pili kati ya mabondia 11 kwenye division ya Super Middle. Kijana ana mapambano machache, anaenda kukutana na Twaha Kiduku mwenye mapambano mengi. Sio kigezo wala sio sababu ya kusema kwamba Twaha Kiduku anacheza na mtu ambaye anaweza akampita au akaweza kupata matokeo ya haraka. Hapana, kwa sababu rekodi ukiangalia ni wazi kwamba ameanza mwaka 2021, lakini historia yake ni mtu ambaye ameanza kucheza masumbwi kwenye amacha, kwenye zile ngumi za ridhaa, na ni moja kati ya bondia ambao ameweza kushiriki kwenye mashindano mengi tu ya Olympic na aliweza kupata matokeo makubwa tu kabla ya kuingia kwenye ngumi za kulipwa. Kwa hiyo ni bondia mzuri, bondia wa kipimo sahihi ambaye anaenda kukutana na Twaha Kiduku. Twaha Kiduku asione kama anaenda kukutana na mdogo wake au anaenda kukutana na bondia mchanga kwenye masumbwi, aamini ya kwamba anaenda kukutana na mtu ambaye anaweza kumpa challenge kubwa sana na anaweza akaharibu rekodi yake, kwa sababu huyu dogo ana rekodi ya kuto kupoteza pambano. Kwa hiyo akienda kucheza na Twaha Kiduku na kuwa pambano lake la 7 kwenye kara yake ya boxing ya ngumi za kulipwa, na akishinda manake atakuwa anaendelea kutengeneza rekodi kubwa, rekodi ya kutisha na rekodi ambayo inaweza kumsogeza viwango vya masumbwi. Kwa hiyo mambo yako hivyo, na wote wameweza kuzungumza na kila mmoja ameweza kutoa tambo kuelekea kwenye mchezo huu. Kati ya haya mapambano ambayo nimekutajia, la Kiduku dhidi ya Werem, Mandonga dhidi ya Golola, Edgar Laurent dhidi ya Abdul Rashid, Super Danger dhidi ya James Eber na hili la Juma Misumali dhidi ya Paul Kamata. Kwako wewe ni fight ipi ambayo itakuwa ya kukuvutia kwako na utaweka mkazo kuweza kuitazama na ukaenjoy burudani kupitia masumbwi? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba subscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.